ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Sana Montar Ngoma kwa kutujuza hilo, na zaidi umegusia kuhusiana na umuhimu wa umeme. Na kwenye hilo basi sisi tutakwenda kujadili hapa kuhusiana na hali ya upatikanaji wa umeme hapa Zanzibar, na tumelialika shirika la umeme hapa Zanzibar ZECO, wao watatujuza hapa. Mgeni ambaye tutazungumza naye ni Haji Juma Chapa, huyu ni mkuu wa kitengo cha uhusiano. Karibu sana Haji Juma.
Asante sana, nashukuru.
Makala imetupa ufafanuzi kidogo. Tumefahamu kidogo hali ipo vipi, lakini kwa sababu tumekukaribisha wewe, ina maana kwamba tutapata maelezo ya kina kuhusiana na hili. Kuna kauli nilisikia kupitia simulizi ya Montar Ngoma, alisema kwamba hali ya umeme si ya uhakika. Hii ina ukweli kiasi gani?
Hali ya umeme si ya uhakika, inawezekana ina ukweli ndani yake, kwa sababu kitu ambacho unachokuwa una uhakika nacho ni kile kitu ambacho unachokimiliki. Kwa maana kwamba uhakika wangu mimi wa kula lazima niwe na pesa. Unaona, sina pesa takuwa sina uhakika wa kula. Kwa hiyo inawezekana ni hivyo, na nazungumzia hivyo kwa sababu uhakika wa umeme hauko kwenye mikono yetu ya Wazanzibari, na kwa sababu huduma yenyewe ya umeme kwanza kule ambako tunakoipata, kwa sababu Zanzibar haizalishi umeme, isipokuwa Zanzibar inapata huduma ya umeme kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja kusema kwamba hakuna uhakika, kwa sababu changamoto ambayo Tanzania bara inapitia mara nyingi na Zanzibar inaigusa. Mfano kama hivi sasa kuna tatizo zima ambalo wanalopitia kule wenzetu Tanzania bara, kuna upungufu kusema kweli wa umeme, na taarifa nakuwa wanatoa, na kule ukiangalia kwa kiasi fulani umeme unazimwa sana, lakini hapa kwetu pia fadhali, yani tukihesabu vile namna ambavyo kule Tanzania bara umeme unavozimwa na huku kwetu ni tofauti. Kwa hiyo lakini vile vile katika eneo hilo ama katika dhana hiyo ya kwamba kutokuwa na uhakika, kitu kingine ni miundombinu, kwa sababu inawezekana kwamba umeme tunao wa kutosha wa uhakika, lakini miundombinu yetu vile vile ikawa ina changamoto hiyo ya kuweza kuwapelekea wananchi. Kwa hiyo maeneo yote mawili haya yana changamoto yake, kwa sababu tukizungumzia zaidi kwa upande huu wa Tanzania bara, tunashuhudia namna ambavyo viongozi wa kule na viongozi wa Tanzania bara, lakini vile vile na kauli ambazo zinazotolewa kwamba wao wenyewe wanasema kwamba ili kuwa na umeme wa uhakika lazima tukisha kumaliza ama likisha kuingia kwenye matumizi bwawa lile la Julius Kambarage Nyerere, hapo kidogo tutakuwa na uwezo wa kusema kwamba tuna umeme wa uhakika. Kwa sababu na hii ni kusema kwamba tuna upungufu baadhi ya wakati. Mfano kama kuna matukio kama jana kuna baadhi ya maeneo mengi yalizimwa umeme, na leo kuna baadhi ya maeneo vile vile yamezimwa umeme asubuhi hii.
Ilikuwa umeme.
Lakini sasa yale yote ni kutokana kwamba Tanzania bara mfano kule wakiwa wana upungufu ambao ni kwa kiwango kikubwa, kwa hiyo wanakuwa wanatupa taarifa sisi kwamba jamani, tunaomba mpunguze matumizi kwa kiwango fulani.
Sasa baada ya hapo kwa upande wa Tanzania bara kutoka taarifa na kuwafikia nyinyi ZECO,
Ndiyo.
baadhi ya maeneo inabidi lazima tupunguze hii nguvu ya umeme, labda maeneo kadhaa tuzime umeme.
Ndiyo.
Nyinyi huwa mnatoa taarifa
Unajua, kwa sababu hili sasa hivi ni jambo ambalo linalotokezea kila siku, kwa sababu kama ninavyokuambia jana, kwa sababu kama jana walitupa hiyo taarifa mida ya usiku pale, ikabidi tuzime baadhi ya laini.
kila siku mara kwa mara?
Leo imetokezea tena. Kwa hiyo wao wanakuwa wanatupa tu taarifa, bwana, tuna upungufu, kwa hiyo tunaomba megawati fulani hem zitoeni kwanza. Kwa hiyo sisi katika kuangalia kwamba tunazipunguza zile megawati fulani, kwa ndio maana inabidi tuzime baadhi ya line ili kwamba, kwa sababu unajua stability ya umeme wakati mwingine kama kuna njia ambayo yawezekana kwamba ina uwezo mkubwa, nyingine haina uwezo mkubwa, mara nyingi inaweza kupelekea athari na zile nyingine kuingia katika mashaka. Mfano kama imekuja ghafla tu kwamba umeme umeongezeka kutoka TANESCO hapa kwetu hapa, tofauti na kiwango ambacho tunachokipata, basi kwa ghafla hapo laini zote zitatoka kwenye mfumo.
Aha. Sasa huwa mnazingatia nini wakati wa kuzima sasa au kupunguza hizo megawatt ambazo wao wamewaambia?
Na
Huwa mnazingatia nini? Kwa sababu laini zipo nyingi, isijekuwa tunarudia rudia kuzima laini hizo hizo wakati laini nyingine hazipitii mchakato kama huo.
ndiyo sasa hapa katika kuzingatia laini za kuzima, kusema kweli, kwanza mara nyingi tunakuwa tunaziorozesha laini zetu na kwamba tunazijua na tunazifahamu na maeneo ama pointi zetu tunakuwa tunazifahamu. Mfano kama laini inawezekana kwamba laini ambayo inayoenda Fumba, tunajua laini ya Fumba kuna maeneo mengi ambayo imewekwa maeneo ya kukata, kwa maana kwamba laini ya Fumba sio kama yote tukitaka kufanya matengenezo labda Fumba kwenyewe tuazimie watu wa huku Mombasa sijui wapi, tunakuwa tufanye kitu kama hicho. Huko mbele kuna point ambayo inayotenganisha baina ile line. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tunafanya matengenezo Fumba. Kwa hiyo na maana eneo la Fumba kuna point ya kuweza kukata. Kwa hiyo watu wa huku nyuma huku Dimani sijui wapi wote watakuwa wanapata umeme. Kwa hiyo tunachokizingatia zaidi ni kwamba wametuhitaji megawati fulani tuzipunguze. Megawati fulani hizi labda tukizima laini fulani, tunaangalia mazingira sasa hivi labda yako hivi, watu wa maeneo haya wako hivi, na si kwamba kila siku tutakuwa tunaizima laini hiyo. Leo tumeizima hii, kesho tunakuja kwenye laini nyingine.
Kesho kwa hiyo mnapiga mgao wa juu kwa juu.
Kwa hiyo hatupigi mgao isipokuwa tunazima walau kuweka ile balance ya vile vitu, kwa sababu si vizuri kwenye huduma, hata kama una changamoto zako, lakini kwamba kila siku utakuwa unamzimia mtu mmoja tu. Kwa hiyo hiyo haitapendeza. Na ndio maana leo tunamzimia huyu, kesho ikitokezea kwamba nakwambia hebu tupunguzieni megawati fulani, kwa hiyo hatuendi kule tena, tunaangalia laini nyingine. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tunaofanya. Lakini katika eneo la pili la ile kule mwanzo ulipozungumza kwamba hali ya upatikanaji hii sio haina uhakika, ni kwamba sasa hivi ukiangalia tokea kwanza kwa mwaka huu kuna changamoto kubwa na malalamiko mengi kwa baadhi ya maeneo kuhusiana na swala zima la upatikanaji wa umeme katika maeneo hayo. Tulikuwa tuna kilio cha watu wa kaskazini hususan Mabumbwini na maeneo mengine, kuna watu kama wa Mwera, Masingini mpaka huko Miwani, na vile vile tunaendelea na changamoto basi baadhi ya maeneo kuweza kupiga kelele hizo. Lakini kusema kweli tuna changamoto vile vile za miundombinu yetu ya ndani, kwa sababu miundombinu yetu ya ndani ni miundombinu ambayo ipo tokea miaka hiyo ambayo tumeanza kutumia umeme. Imejengwa miaka mingi, na wakati miundombinu hii inapojengwa ilijengwa kwa mazingira. Unajua, wakati mwingine unaweza ukanunua chakula kwa kuangalia tu una watoto wangapi, lakini hatima yake kumbe ukirudi nyumbani kuna watoto wengi waliokuwepo, majirani na nani wapo pale, kwa unakuta kwamba kile chakula kitoshi. Kwa hiyo wakati ule miundombinu ilipojengwa kutokana na hali ya maisha ya wakati ule na yale matumizi ya wakati ule, kwa maana kwamba ili tukilijenga hivi tukipeleka huku kwa kiwango hiki, basi kinatoshelevu kwa muda miaka fulani. Sasa unakuta sasa hivi kasi ya maendeleo imekuwa ni kubwa kweli kweli, na tofauti na ambavyo ile kasi, namna ambavyo tunapofanya yale makadirio ya matumizi ya umeme na ile kasi inavyokuwa sasa hivi, kwa sababu mfano kuna laini hii mpya ya megawati 100, laini ya njia ya pili, ambayo makadirio ilikuwa kama miaka 15 hivi laini hii iwe, kuanzia hapo itakuwa tayari imeshaanza kuzidiwa kutokana na ukuaji wa hali ya uchumi wa Zanzibar. Lakini hatima yake imekuwa ni tofauti. Laini tumeanza kuitumia mwaka 2013. Nadhani miaka 15 haijafika tumeshaifikia kwenye matumizi yale ambayo yalikusudiwa kwamba yafike ndani ya miaka 15. Kwa hiyo unakuta hali hiyo nayo vile vile inapelekea changamoto kwenye miundombinu yetu ya umeme. Na ndicho ambacho kilichokuwa kinatokea hata kwa maeneo haya ya kaskazini ya Mabumbwini huku, na hichi kinachoendelea kwenye eneo hili la Kiembe Samaki sasa hivi, kwa sababu kuna maeneo kama Kiembe Samaki, Chukwani sasa hivi wanakuwa wanalalamika mara kwa mara Kwamba hii changamoto ya kukatika umeme kwa siku kama vile wanavyosema kwamba wewe ukihesabu hapa kwa siku, msimulizi alisema pale kwamba ukihesabu kwa siku ni kazi kubwa.
Itakuwa kazi kubwa.
Ni sahihi kile alichokizungumza kwa sababu ile line ina changamoto. Kwa hiyo katika kuliondoa changamoto ile ambayo iliyokuwepo katika ile line, ndio maana sasa hivi tunajenga jenga sana kwenye miundombinu yetu. Mfano hivi karibuni tu tumemaliza changamoto ile ya malalamiko makubwa ambayo watu wa Masingini na wengine walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo tumejaribu kujenga pale, tumeiokoa ile hali. Sasa hivi hatujamaliza kwa sababu tunajua kwamba changamoto zitaendelea kuwepo kwa mbeleni. Kwa hiyo hatujamaliza, lakini tumefika mahali ile kero ya wananchi wale tumeshaitatua. Kwa sasa hivi tunaendelea tena hapo baadaye kwenye njia ile ile. Lakini sasa hivi kama hiyo ambayo imezungumzwa maeneo ya Kiembe Samaki. Kiembe Samaki sasa hivi tuna changamoto ya miundombinu yetu ya kusambaza umeme katika maeneo yale. Kwa hiyo tulichokiangalia sasa hivi ni kuwajengea na wao njia nyingine mpya, njia ambayo hiyo itaweza kuondoa tatizo hili la sasa hivi la kukatika umeme mara kwa mara katika maeneo yale. Baada na hii nadhani ndani ya wiki hii, aidha Jumamosi ama Jumapili, hii kazi tutaimaliza.
Aha, sawa. Umezungumza sababu tofauti hapo, lakini mi nataka nifahamu kwa ufupi sana kwamba mbali na changamoto kubwa inayojitokeza, hali ambayo inapelekea pia kukosekana kwa umeme, matumizi yale ya megawatt inawezekana ikawa ni ya kiwango kikubwa, pengine kwa sababu umeme tunategemea kutoka TANESCO, taarifa zinakuja ZECO na masuala kama hayo, wakati mwingine inakuwa ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiacha sababu hiyo, sababu nyingine ni zipi sasa zinazowagusa moja kwa moja nyinyi ZECO mpaka inapelekea sasa wananchi wanatoa malalamiko kuhusiana na upatikanaji wa huduma ya umeme?
Sababu zinazotugusa moja kwa moja sisi ZECO ndo kama hiyo ambayo nimeelezea, miundombinu yetu, uchakavu wake.
Miundombinu chakavu.
Hii ni moja ambayo inatugusa, lakini nyingine mbali na uchakavu kuna ujenzi ambao tunasema kwamba usioendana na hali ya mazingira sasa hivi, kwa sababu tukiangalia maeneo mengi huko zamani tulipokuwa tunajenga, tukisha kuweka transformer, kama hakuna mtu ambaye anahitaji matumizi ya three phase katika eneo hilo, mfano matumizi makubwa yale, ujenzi wetu huko nyuma ilikuwa zaidi tunajenga laini moja tu tunapelekea wananchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo sasa hivi linatukwaza kutokana na huu ukuaji wa maendeleo, na ndio maana ukiangalia hizi matukio haya ya kuzimika zimika umeme mara kwa mara, edha utakuta yanaingia kwenye changamoto hii sasa hivi ambayo tumezungumzia, au wakati mwingine yanagusa tatizo la umeme mdogo.
Aha. Aha.
Na tatizo la umeme mdogo linagusa kutokana na kwamba zamani aina ya mita ambazo tulizokuwa tunazo zilikuwa yani hazina mipaka kwenye matumizi ya umeme, kwa maana kwamba unaweza ukatumia katika voltage ya aina yoyote.
Kiwango chochote.
Lakini aina ya mita sasa hivi tulizokuwa nazo sasa tunasema kwamba ni mita ambazo za kisasa, kwa hivyo zina mipaka yake, kwamba voltage ikiwa ya aina fulani, kiwango chini ya hapa, mita hiyo itazima, na voltage ikiwa zaidi ya hapa, mita hiyo itazima.
Zina makadirio.
Kwa maana kwamba yote ile imewekwa viwango ambavyo ili mita isikuletee shida, kwa sababu wakati mwingine umeme ukiwa mkubwa sana unaweza ukakunguzia vitu vyako, na umeme ukiwa mdogo sana vile vile unaweza ukakunguzia vitu vyako.
Na utakuwa unazimazima.
Na huku, kwa sababu ndio maana wakati mwingine tunakuwa tunashangaa hii kesi kwamba labda umezima zima mara kwa mara, kisha mtu anakuambia ameunguza vitu vyake. Mara nyingi wakati mwingine tunakuwa kama ni sababu ambazo ni mazingira tu ambayo watumiaji wanakuwa wanazungumza, kwa sababu ile mita yenyewe ndio hizo ambazo nazokuambia umeme ule ukiwa umevuka kiwango fulani, mita yenyewe inakata katika kusave zile vifaa vyako vya ndani. Lakini vile vile ndio maana tunashauri sana kwamba wananchi waweke zile circuit breaker zile wakati wanapofanya fitting, kwa sababu yote ile ni kusaidia ikitokea hitilafu kama hizi za kiumeme, umezidi sana, umeshuka sana.
Sasa hiyo hali unayozungumzia bila shaka ni pengine kwa eneo kubwa, inawezekana ikawa ni shehia nzima au laini nzima, tunaweza kuzungumza hivyo.
Vifaa viweze kuwa salama. Ndio.
Lakini katika shehia hiyo hiyo unaweza, kwa sababu tayari ZECO imefanya ile operesheni ya kubadilisha mita, zikawekwa hizo mita ambazo unasema zina mipaka, lakini unakuta kwenye nyumba 20, nyumba moja au nyumba mbili au tatu zina changamoto tofauti na zile nyumba zilizosalia pengine 17, kwamba nyumba hizi tatu zina tabia sasa ya kukatika katika kwa umeme mara kwa mara, watu wanaunguza vifaa na masuala kama hayo.
Ndio.
Mtu anapobaini changamoto kama hii, yeye anatakiwa achukue hatua gani? Jirani anapata umeme vizuri,
Na changamoto hiyo kwa sababu ina sababu nyingi. Sababu ya kwanza kuna utofauti wa laini hizi tunazojenga. Mfano, inawezekana kwamba katika eneo letu tuna transformer tofauti tunazozitumia ambazo zinatoka njia tofauti. Mfano, kama sasa hivi tunajenga hiyo line ambayo nimekwambia tuna katika kuondoa changamoto ya watu hawa Kiembe Samaki na wengineo.
Kiembe Samaki.
Ina maana hawa tukisha kumaliza hii njia kuijenga, kuna wananchi wataingizwa katika njia hii. Upatikanaji wao wa umeme utakuwa na wale walioko kwenye laini ya zamani. Wakati mwingine inawezekana laini hii ikawa imezimwa, hawa huku wenzao majirani watakuwa wanao umeme, au laini hii huku imezimwa, wale kule inawezekana kuna wakati watakuwa wanao umeme.
Wanapata umeme.
Kwa hiyo kuna mazingira, hilo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili ni kwamba wakati mwingine kuna matatizo kwenye miundombinu, kwa sababu inawezekana wale wawili walipochukua kwenye ile nguzo ambayo wamechukulia kuna tatizo. Wakati mwingine unakuta kwamba umeme ukiwa mdogo au ukiwa mkubwa kwenye ile nguzo ndiko kunakoleta shida. Kwa hiyo shida ile ina maana itawapata hawa waliochukulia kwenye point ile, wale wengine haiwapati. Lakini sababu ya tatu ni hii ambayo nayokwambia ni ya mita. Mita zetu za siku hizi zinatofautiana. Kuna mita ambazo uwezo wake wa kubeba umeme unaanzia volti fulani, lakini kuna nyingine uwezo wake wa kubeba umeme unaanzia volti ya chini kabisa. Kwa hiyo hizi zitakuwa ni tofauti na zaidi kutokana kwamba miundombinu yetu wakati mwingine haiko vizuri. Unakuta kuna baadhi ya maeneo watu wa mwanzo watakuwa wanapata umeme mzuri, lakini kila wakienda huko mwisho huko watakuwa hawapati umeme mzuri. Kwa hiyo kinachotokezea wakati mwingine, kama una mita ya aina fulani, mfano kuna kesi sasa hivi nadhani ipo kwa wananchi wa Kiwengwa, wanalalamika kwamba umeme unazima zima mara kwa mara, lakini ukiangalia katika ile line kwetu sisi umeme hauzimi mara kwa mara kama vile ambavyo wanavyozungumza. Lakini tulichokuja kugundua kumbe mita hizi ambazo tumezifunga na umeme ambayo wanaopata hauendani, kwa maana kwamba kiwango cha umeme nini, umeme wanaopata ni mdogo. Ingawaje kwamba tumejaribu kufanya matengenezo hatujawamaliza wote, lakini sasa zile mita ambazo zimefungwa kwa wale, na unajua sasa hivi
Na wanaotufungia ni ZECO.
unajua sasa hivi tunapofunga, kwa sababu hapa kuna changamoto. Sisi tukiagiza mita tunaagiza mita zenye viwango fulani kutokana na hali ambavyo ilivyo, kwamba tunahitaji mita zenye uwezo 1, 2, 3. Lakini sasa zikija zile mita unakuta kwamba kuna baadhi ya maeneo yana changamoto fulani ya kiumeme. Sasa ndo unakuta wakati tuna mita za aina moja, inabidi lazima mwananchi ule ukafungie mita ile ile. Zamani ndo kulikuwa kuna mita tofauti wakati mwingine. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia kwamba eneo fulani labda lina umeme mdogo, kwa hiyo tunaenda kuwafungia mita za aina fulani. Lakini sasa hivi unakuta kwamba mita zikiagizwa zinaagizwa kwenye kampuni moja, kwa hiyo ina maana mita zile zikija tunakuwa hatubagui kwamba hii labda ikafungwa wapi, hii ikafungwa wapi, kwamba mita zote zinazofungwa sasa hivi ni za aina hii. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo iliyokuwepo, na shida ya umeme mdogo, kwa sababu leo inawezekana umejenga sehemu ambayo kuna nyumba 10. Unaona, unapoagiza zile mita kuna nyumba 10 zile, lakini baada ya miezi kadhaa kuna nyumba zimeshazidi pale, ishakuwa 20. Kwa hiyo maana kiwango cha umeme, upatikanaji wa umeme pale kinaanza kuwa kidogo, na changamoto inakuja kwa sababu Sisi wenyewe ZECO tunatakiwa tufanye ile tathmini, kwa maana kwamba na wanakuwa wanapita kila mwaka wanakagua hizi mita hizi kujua kwamba mita hii imezidiwa, lakini mita hii haijazidiwa.
Kipungu.
Lakini changamoto inapokuja sasa, mita hii nini, transformer hii imezidiwa au njia hii imezidiwa, tunahitajika tufanye maboresho sasa ya ile njia. Changamoto inapokuja, uwezo sasa wa kuweza kufanya maboresho unao kwa wakati fulani, kwa sababu huku kuna wateja wapya wanakusubiria, kuna project mpya zinakusubiria, lakini vile vile kuna changamoto hizi ambazo nazokuambia kila siku zinakuwa za changamoto za upatikanaji wa umeme mdogo. Kwa hiyo unakuta changamoto kuyafanya hayo wakati mwingine kwa wakati mmoja ndio kunakuwa shida.
Nitarudi tena Bwana Juma tuje kuzungumza zaidi. Na mtazamaji, tupate ujumbe kutoka studio. Tutakaporudi hapa tutakamilisha hatua ya mjadala huu ambayo haiendani na kiwango cha umeme eneo lile. Suluhisho lake ni nini? Tunafanya nini? Hatubadilishi mita kwa sababu mita zote ni za kiwango kimoja, au tumefikiria nini hasa?
Suluhisho lake, kwa sababu ZECO ndio yenye mamlaka ya umeme hapa Zanzibar, na shirika hili linafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Linafanya kazi ya biashara wakati mmoja, kwa sababu wafanyakazi wote lazima walipwe kutokana na pesa hizo hizo ambazo zinazokusanya ZECO. Lakini kwa upande wa pili linatoa huduma, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilivyoweka mfumo wake ni kwamba huduma za umeme hazilipiwi, isipokuwa mwananchi tu anatakiwa kuchangia gharama fulani kwa ajili ya kuipata ile huduma, ndio ile 200,000. Ukiangalia thamani ya 200,000
Panga nguzo na
vile vifaa vya kusema kwamba mimi sina nguzo, basi 200,000 ni pesa ambayo inapita gharama vile vifaa. Kwa hiyo tunachotakiwa ZECO ni kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma iliyo sawa. Huo ni wajibu wetu. Tunachokifanya sasa ni hapo ambapo pale panapokuwa na changamoto ya umeme mdogo, ni wajibu wetu sisi kuweza kurekebisha, kwa sababu huo ni wajibu wetu na mteja ni haki yake kuweza kuipata huduma yenye kiwango kilicho sahihi. Lakini sasa ufanisi wa kuyafanya hayo yote kwa wakati mmoja ndio inakuwa changamoto, kwa sababu ufanisi wenyewe kwanza kuwa na resource za kutendea kazi, lakini vile vile kwenye resource hapo kuna hao wafanyakazi wa kutosheleza, lakini vile vile kuna vifaa vya kufanyia kazi vya kutosheleza vipo, lakini vile vile fedha za kutosheleza kufanya hayo unayo.
Tuna
Kwa sababu tukiangalia mfano sisi tukisha kufanya ile tathmini ama tukipita tukifanya ukaguzi wa ile miundombinu yetu, tunajua kwamba eneo fulani lina changamoto ya umeme mdogo, na tunachokifanya pale tunaweka tu katika taarifa zetu kwamba eneo fulani lina changamoto ya umeme mdogo. Sasa inapokuja bajeti kwa ajili ya kuvingiza vile vijiji katika bajeti, unaangalia fedha yako unayoikusanya wewe na vijiji ulivyokuwa navyo, je, inakidhi kuweza kufanya yale marekebisho kwa mwaka mmoja? Sasa unakuja kugundua kwamba fedha unayokusanya na uwezo wa kuifanyia vile kwa mwaka mmoja huna. Kwa hiyo ndo hapo unakuta kwamba wengine ndo anakaa labda miaka miwili hawajafanyiwa, hawajapata huduma, kwa sababu ule uwezo wa kuzifanya zile kazi kwa wakati mmoja na kuzitatua na kuwa hatuna kutokana na hizo resource ambazo nimezizungumza.
Au zaidi. Sasa kwa tafsiri hiyo, kwa nini tunafanya tathmini ilhali sasa tumebaini kwamba kumbe fedha hatuna sasa za kufanya hayo maboresho? Na tunawapa vipi moyo wananchi? Tunatumia kauli gani ambazo zitaleta wepesi sasa sisi kutufahamu kwamba tuna changamoto hii?
Unajua kufanya tathmini ni jambo moja na kutatua ni jambo lingine, kwa sababu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanya tathmini miaka kadhaa iliyopita ya kwamba uwezekano wa kuzalisha umeme kwa nguvu za mbadala, aidha jua ama upepo. Ilifanya tathmini muda wa miaka 5, ikafanya ile utafiti na ikagundua kwamba kuna uwezekano huo. Lakini sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haina pesa za kufanya ile project ya umeme. Imekaa baadaye imeandika proposal Imekubalika, imepita World Bank. Leo hii tuna mradi hapa World Bank wa miaka 6 ambao unafanya utajenga hizo miundombinu katika uzalishaji wa njia mbadala za umeme. Kwa hiyo kufanya tathmini jambo ni muhimu sana, na kwa sababu ndilo ambalo litakalokupelekea wewe uweze kupanga na kupanga kwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku hata serikalini unaweza kupeleka kwamba tuna vijiji 100 ni umeme mdogo. Kwa hiyo serikali inaweza ikaona namna gani ya kuweza kusaidia kuvifikishia huduma vile vijiji. Mfano kama sisi tuna project za upelekaji umeme vijijini tunazifanya pale ndani ya shirika. Kwa kila mwaka tunatenga budget na vile vile tunaweka hesabu ya vijiji ambavyo vile ambavyo tuna uwezo navyo kwamba hivi tutavifikishia huduma ya umeme. Lakini inakuja wakati, mfano kama sasa hivi kuna miradi mingi ya umeme ya maji. Ina maana miradi ya maji ile sasa imeingia, tathmini yako umeshaifanya, lakini sasa serikali sasa inatoa pesa, tunasema kwamba hii miradi ya maji labda ifanye, pesa zake ni hizi hapa. Kwa hiyo unakuta kwamba kupanga ni jambo moja, lakini kutekelezaji unategemea zaidi na upatikanaji wa hizo resources, na hususan fedha na resources nyingine.
Jaribio gani tumewahi kulifanya na likatupa picha kwamba kubadilisha mita labda kwa huyo anayepata changamoto wakati kiwa na umeme, wakati waliomzunguka wao wanapata umeme, ikatuambia tu kwamba bwana we, ili jambo hatuwezi kulifanya tena, kwa sababu sasa hivi ZECO hata tunapoambia kuhusiana na tatizo la mita, pengine tumeona changamoto hiyo, inakuwa ni vigumu sana, na wakati mwingine hatupati moyo kwamba kama tutakuja kubadilishiwa hii mita.
Ni sahihi, na kwa sababu
Ingawa mnaagiza mita sehemu moja, lakini hakuna utofauti kweli, kwa sababu hata kwa muonekano tu unaziona hizi zipo tofauti. Ukiangalia mita ya jirani yako na mita yako, nyote mmetiliwa wakati mmoja, lakini kidogo zinatofautiana. Na wewe sasa imekupata hiyo changamoto katika kwa umeme, lakini jirani yako yeye hakutwi na changamoto hiyo. Sasa tatizo langu ni mita. ZECO hamwezi kunibadilishia.
Unajua, ndipo hapo niliposema kwamba zamani tulikuwa tuna kampuni tofauti tofauti na zile mita zenye uwezo tofauti tofauti, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia kwenye soko la mita namna ambavyo zilivyo, unakuta kuna mita nyingine labda zina uwezo wa kukopa, kuna nyingine hazina uwezo wa kukopa. Unaona? Sasa mita hizo hizo wakati mwingine, unajua wakati ambapo unapoagiza kitu na unapoagiza kitu mara nyingi unakuta kwamba ni kitu ambacho umeshakifanya utafiti, watu wanakitumia. Baada ya kukitumia sasa na wewe unaona kwamba na mimi naona kinanifaa katika, labda unasema kwamba kuna vitu humu kwenye mita zangu nazotumia hazimo, lakini kwenye mita hizi nahisi kuna vitu vimo. Unaona? Kwa hiyo unazichukua na wewe unaziagizia zile mita kwa sababu kuona kwamba kuna faida fulani ambayo inapatikana katika zile mita. Sasa unakuja kugundua baadhi ya wakati sasa, na mara nyingi hata zile theory za kiutafiti zinasema kwamba ukishaanza kutumia kitu ndo unapoanza kuona changamoto zake. Ukisha kuona changamoto zake sasa ndo wewe unaanza kusema kwamba aha, hii bora nitafute ya aina hii. Wakati mwingine unasema kuna kitu fulani hapa sipati. Kwa hiyo unazungumza na kile kiwanda ambacho kinatengeneza kile, unawaambia kwamba mimi ninachotaka sasa hivi muniongezee jambo fulani ambazo kwenye mita hizi ambazo tulizokuwa nazo hamna. Lakini solution ya yote tunachotakiwa sisi ni kurekebisha miundombinu yetu, ndio solution ya yote.
Na ndio tunaona kuna baadhi ya maeneo yamewekwa nguzo sasa hivi. Hiyo ni tafsiri.
Swala la kuwekwa nguzo, unajua ndio hapo unapokuambia kwamba tathmini unatakiwa ufanye. Sasa kutekeleza kunategemea na zile resources ninazokuambia, kwa sababu kuna baadhi kama hivyo ninavyozungumza, kuna maeneo mengi ambayo yanalalamikiwa kuwa na umeme mdogo, mengi yao sasa hivi tumeyajenga, lakini unakuta kwamba either yamesimamishwa nguzo au yametiwa waya, lakini kuna changamoto wakati mwingine ya transformer ambayo itakayoweza kuwa na uwezo wa kubeba wale watu, inawezekana ikawa hazipo. Kwa hiyo unakuta zile resources zipo zimejigawa sana maeneo mengi. Unaweza kuwa na hili lakini lingine huna.
Kwa hiyo huwezi kukamilisha hiyo kazi yako.
Nikushukuru sana, tumezungumza kwa muda mchache, lakini kuna mambo mengi huko. Tukipata muda tena tutakuja kuzungumza hapa, kuchimba mambo mengine ambayo wananchi pia wanakuwa wanayazungumza.
Tutakuja yaliyokuwa tumeyabakisha wewe yaweke, tutakuja tena katika wiki zinazofuata.
Karibu sana.
Haya, asante sana.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tumezungumza kuhusiana na hali ya upatikanaji wa huduma ya umeme hapa Zanzibar, na mgeni ambaye tumezungumza naye ni Haji Juma Chapa. Huyu ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka shirika la umeme hapa Zanzibar ZECO. Ametujuza kwa yale ambayo tulihitaji ufafanuzi wake. Mimi ni Ali Kinasa. Leo kabla ya kuondoka, naomba nikukumbushe kwa umuhimu wa afya yako ya akili, basi jitahidi sana kutofuatilia kila kitu. Wakati mwingine tulijikuta tukiwa na tabia hiyo kwa wakati wa nyuma ambao ulitupelekea kuhukumu watu kupitia yale ambayo wameyapitia nyuma huko. Kwa hivyo tunasahau kwamba watu wanabadilika, lakini watu wanajifunza na wanataka maisha yaendelee. Endelea kufuatilia shirika la utangazaji Zanzibar. Asante.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.